Kwa sababu kiongozi anaweza akakuamrisha jambo ambalo halimo katika sheria hata kanuni. Hizo sheria za kanuni lazima zinarekebishika. Zinarekebishika. Kama sheria hii itawabana watu na sisi ni Waislamu mathalan, basi itapelekwa katika vyombo vinavyohusika ichungulizwe, na wataitwa kama imehusika kidini, wanazuoni wapo. Hebu tupeni maelekezo ya hii, watatoa wanazuoni. Na iko sisemi kwamba kila kitu tupeleke ofisi ya mufti, ikaitupia yeye, lakini ndio inakohusika. Kama jambo ambalo lina wasiwasi ndani ya dini yetu, kwa amri hii kidogo ina wasiwasi, tutakwenda kinyume na tutapata dhambi. Kuna amri nyingine za kikazi na sheria na kanuni za ukakamavu, wala haziendi kinyume na Uislamu, hakuna tatizo. Lakini sheria katika Uislamu hili na umeamrishwa wewe, na wewe una imani na unajua hili nikilifanya mimi nitakuwa mkosa kwa Allah, goma. Kama atakuchukulia hatua, vyombo vya sheria vipo, fungua kesi. Nimetolewa kazini bila ya kosa lolote ninavyoona mimi, nimesingiziwa, pataikwa ushahidi, pataitwa na nini, mpaka mwisho litakwenda kwa huyo alomweka, huyo alokutuma. Na yeye atawaita wahusika wamshauri jambo lile, mwisho utarejeshwa kazini kama uko right way. Kwa nini? Hiyo Surati Yusuf, hamna kitu kilichokuwa mazingira ikawa kutu Surati Yusuf take. Mimi naipenda kweli kweli, kwa sababu inaongoza kweli kweli. Surati Yusuf, wadakhala mahu sijina fatayan. Yusuf kwa tatizo lile lile akaona bora aingizwe jela, basi akasema rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwas samiul alim. Thumma badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayat la yasjununnahu hatta hin. Hana kosa maskini, bora tumzuie kwa muda. Hapa wadakhala ma'ahu sijna fatayan, wakaingia na Yusuf, bila shaka labda Yusuf katangulia, lakini siku zile zile wakaingia na vijana wawili. Nikwambia ni kwa sababu gani? Nitakudokoleeni na wewe kaitizame, utaikuta hivyo hivyo. Mmoja alikuwa akifanya kazi, wote walikuwa wakifanya kazi nyumba kubwa kwa mfalme. Naweza kusema huyu anopika chakula karubuniwa, naweza kusema hivyo kwa mujibu wa siasa ilivyo. Tia sumu chakula cha mfalme. Haya yapo. Na huyu mmoja anyanyosha akwenda nunua juisi, wakati huo ulevi umetajwa. Huyu mmoja mnyweshaji na huyu wa pili mlashishaji, yuko kule kwenye jiko yeye anatengeneza chakula cha bwana, na huyu anakwenda dukani analeta vinywaji. Ikapenya chakula leo kubwa usile kina nini? Haya mambo yapo. Kwa hivyo chakula mimi najua kwa Qur'ani, lakini na ndio inavyofanyika bila shaka. Lazima atakula chakula kilichokuwa kina uhakika. Mwite karamu yako hadi ataletewa chakula kilichokuwa kina uhakika kwa hapa. Sasa huyu katia sumu, huyo mpikaji huyu naweza kusema karubuniwa. La shaka si fikra za peke yake, au kama fikra za peke yake, Allahu a'lam. Na huyu hata hana habari ile, hana habari ile. Ikapenya leo chakula usile, basi na kinywaji usile, vyote viwili suspension.
Suspected, wakawa suspected, wakakamatwa. Kuingia wameingia na Yusuf, wadakhala ma'u sijna fatayan, lakini haikupita muda wakaota. Ilipotolewa hukumu kule, baada ya kuchunguzwa chakula kile kikaone, sijui kama kapewa paka, kapewa mbwa, kapewa, sina hakika wamechunguza kwa nini, kwa vifaa vya wakati huo vilikuwa hapo, kikaonekana kweli chakula kimetiwa sumu, kinywaji hakina tahadhari yoyote, hata hajui maskini, lakini wote suspension, wamezuiliwa. Ndo wadakhala ma'u sijna fatayan. Ilipopita hukumu kule wakaota, qala ahaduhuma inni arani asiru khamra. Asubuhi wanamwambia, mimi nimeona namnyosha bwana wangu ulevi, ulevi hapa una kinywaji. Waqala al-akharu, akasema wa pili, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu, nimechukua mkate wanakuja ndege wanaula. Nabina bitawilihi inna naraka minal muhsinin. Hebu tuambie mwenzetu, tutakuona humu ndani toka kukaa nawe mtu mzuri mzuri tu humu. Akawambia, qala la yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabatukuma bitawili qabla an yatiyakuma, mimi uwezo nilionao alionipa Allah naweza kukwambieni kwa kesho mtakula maharagwe kwa sembe kabla hakijaja. Yusuf anawaambia, naweza kukwambieni nini mtakula kesho kabla chakula kile. Aha, naweza kufanya hivyo. Ilmu hii kanipa Allah. La yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabatukuma bitawili qabla an yatiyakuma, leo takula ujumu, naweza kuambia. Dhalika mimma alamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati kafirun wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadli llahi alayna wa ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun. Ya sahiba ash-sijn arbabun mutafarriquna khayrun am illahu al-wahidul qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyahu dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya sahiba as-sijn, tizama ndoto. Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, ama mmoja wenu ila aloota anatekeleza kumnywesha bwana wake kinywaji atarejeshwa kazini. Imebainika hivyo. Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan wa qala lilladhi dhanna annahu najin minhuma adhkuruni 'inda rabbik faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni bid'a. Pana maneno tele. Kwa hivyo kama kakupa amri ambayo sio, akakufukuzisha kazini, nenda vyombo vya hukumu, nachunguzwa. Wangapi wanarudishwa kazini baada ya kuwa hana kosa? Ndio surati Yusuf hii hapo. Kwa hivyo bado ipo pale pale, umepewa amri ambayo haiendi na taratibu zilivyo za kidini, ziko wazi, kataa. Pakichukuliwa hatua, fungua kesi. Qur'ani hivyo hiyo, sio mie. Qur'ani inasema hivyo, ukifungwa kesi haki yako utapewa. Huyu kakamatwa kwa suspected, hata habari hana, lakini mwenziwe ndo alofanya kosa. Alokuwa na kosa ataingia katika kosa, alokuwa hana, huyu hana kosa, na mshahara wake mpeni. Sababu hatukumuona na kosa. Kwa hivyo shekhe, ukipewa amri ambayo we ni Muislamu na unajua hili hata nikienda mahakamani nitashinda, goma. Sikwambieni mgome kazini eh? Wewe mwenyewe una njia za kujikwamua kwamua au za kumfahamisha wewe ndio kuamrisha. Bosi, mbona hivi? Mimi nishakwambia hivyo hivyo, panda juu. Wakati una hakika na una evidence, hawezi akakudhulumu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka